JKT Tanzania tutakuwa wageni katika uwanja wa Azam Complex, wageni wa Azam FC, mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili jioni. Ni mchezo wenye ushindani, mchezo mgumu, mchezo ambao tunaona kabisa kwamba utakuwa wa kipekee na wa aina yake. Kwanza kwa alama na nafasi tulizopo timu zote mbili. Kumbuka Azam tayari amecheza mechi 18 sawa na sisi. Ana alama 34 na sisi tuna alama 29. Tukipata ushindi maana yake tunamsogelea. Tunakuwa na tofauti ya alama kidogo sana, alama 2. Lengo letu pengine tumalize ligi tukiwa nafasi ya juu zaidi kuliko watu wanavyofikiria na kudhani. Lakini bado tunauona ugumu kubwa kwenye hiyo mechi. Kinachotakiwa ni mbinu, mikakati ya kila mwalimu kuona namna ipi atawatumia wachezaji wake na mbinu zipi atawapa wachezaji wake ili kupenya kwa mpinzani na aweze kupata matokeo chanya. Sisi huku tuna Mtanzania kijana mahili mwenye uwezo na mweledi anayejua kusoma na kutambua timu pinzani inacheza vipi na yeye afanye vipi ili kudhibiti na kupenya ngome yao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Ahmedally ambaye kwa hakika amekuwa wa kipekee sana miongoni mwa makocha wachache bora wa Tanzania wenye uwezo mkubwa. Anawafundisha Watanzania, wachezaji wa Kitanzania, wazawa wa Tanzania, ambao lengo letu ni kutaka kuonesha kwamba Tanzania ina watu wenye uwezo wa kucheza mpira na pengine ifike wakati tuwatumie hawa kushawishi mataifa mengine ya nje kuja kuchukua wachezaji hapa walio bora kwenda kuwasaidia katika ligi zao za nyumbani huko majuu. Lakini pale Azam yupo Ibenge ambaye huyu ni kocha mahili Afrika wanamjua, amefundisha timu tofauti tofauti, timu mbalimbali na kwa mafanikio makubwa, na ana wachezaji kutoka katika mataifa tofauti tofauti wenye vipaji na uwezo. Sasa tazama katika hali hii uone namna ambavyo mchezo huu utakuwa mgumu, namna ambavyo mchezo huu utakuwa wa ushindani, namna ambavyo Watanzania wenye kutaka kujua ligi yetu ikoje, wachezaji wetu wa ndani wakoje, lazima wataifuatilia hii mechi kutaka kujua nani ni nani katika mchezo huu na matokeo yake yakoje. Kwa hakika sisi JKT Tanzania, kwa namna tulivyojipanga, kwa namna tulivyojiandaa, malengo na matarajio yetu msimu huu, kwa kweli tunakwenda tukijua ugumu wa mechi yenyewe, lakini tunahitaji dakika 90 zinapokuwa zimekamilika, kichapo cha kizalendo kiwe kimefanya kazi, kichapo cha kizalendo kiwe kimeacha alama katika uwanja ule wa Azam Complex, ili kuwaaminisha Watanzania ya kwamba hawa ni Watanzania, wanaweza, wanao uwezo na wanaweza wakacheza na yeyote popote wakapata alama tatu. Lakini mwisho niseme tu kwamba ni mechi ngumu kutokana na uwekezaji wa timu zote mbili. Azam mnajua namna ya uwekezaji walioweka, lakini huku kwetu JKT Tanzania mnajua namna ambavyo tunawekeza na namna ambavyo tunahitaji kufanya mageuzi na mapinduzi ya kweli katika soka la Tanzania, kuondoa zile fikra potofu za Watanzania kwamba ubingwa na nafasi fulani ni za timu fulani fulani. Hilo ndilo tunalohitaji tuliondoe katika soka la nchi yetu. Viva JKT Tanzania! Viva Tanzania! Kichapo cha kizalendo kiheshimiwe na kila mtu na hakiepukiki kwa sasa.